Kwamba tunaomba semina hizi ziendelee kila mahali, lakini mwisho wa miaka 5 kama Mwenyezi Mungu atatupa uhai, singependa kuona kitabu kinachoonesha kazi za mbunge kama semina alizozifanya. Ningependa kuona kazi za mbunge na yale yaliyofanyika kwa kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na nikisema kwa kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, maana yake ni yale ambayo Mheshimiwa mbunge ametuambia kwamba baada ya semina hii sasa atapita kuangalia matokeo ya semina hii. Atapita kuangalia wale ambao wanahitaji na wana nia ya dhati ya kufanya biashara, na kwa fursa ambazo serikali yetu imetupa, wanataka kufanya biashara gani na watazifanya namna gani. Lakini katika kipindi hicho hicho Mheshimiwa mbunge amesema atakapopita kuwaangalia wale ambao wana nia ya dhati ya kufanya biashara, wana vikwazo gani katika kufanya biashara zao, ni wangapi wanaweza kwenda SIDO, ni wangapi wanaweza kwenda Azania, ni wangapi wanaweza kubaki na AMO ili wafanye biashara na biashara zionekane na faida ionekane. Lakini wakati anapita kufanya hayo, anaangalia vile vile wale walioanza biashara. Je, baada ya mafunzo haya wamekwenda SIDO kujua ubora wa biashara zao? Wamekwenda SIDO kuona ubora wa bidhaa wanazotengeneza? Wamekwenda TBS kuona ubora wa bidhaa wanazotengeneza na zinakubalika katika soko na zinakubalika katika kwa walaji, ili muendelee kupata faida. Hapo tutasema umetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ukija na kitabu chenye picha ya wanasemina na watoa mada, halafu hujaja na matokeo, hutakuwa umefanya kazi yako sawa. Na kwa sababu viongozi wa UWT wapo hapa, hivyo hivyo inatakiwa kwa madiwani watakapoleta taarifa zao, walete taarifa zenye kazi na matokeo ya kazi. Na mimi kila siku nataka kusisitiza sana kuhusu madiwani wa viti maalum, kwa sababu madiwani wa viti maalum mmekuwa hamfanyi kazi. Nyinyi mnakwenda halmashauri, mkitoka halmashauri mmemaliza. Kina mama oye! Yaani nyinyi mmewekwa pale kwenda tu halmashauri na kurudi, na ndio maana wanawake wanalalamika, wanasema hatujapata mikopo, lakini wanatoka katika kata zetu. Wewe diwani uko hapo, ulishirikiana vipi na diwani wa kata kujua wanawake wanaotoka katika kata yako wamepata mikopo? Ulishirikiana vipi na mbunge wa viti maalum kujua vikundi vilivyokuwa katika eneo lako vimeweza kuoneshwa barabara ya kwenda SIDO kwenye mikopo hii inayoanza 0 hadi milioni 5?
Lengo la semina. Ndugu mgeni rasmi, semina hii imeandaliwa na ofisi ya mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na ofisi ya UWT mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wadau Wetu wa Amo Foundation pamoja na Azania Bank. Lengo kuu la semina hii ni kuwajengea uwezo wanawake wanachama wa UWT katika maeneo muhimu ya maendeleo ya uchumi yakiwemo biashara na viwanda vidogo, elimu ya kibenki na huduma za kifedha, elimu pamoja na uwekezaji wa usimamizi wa fedha. Semina hii imeandaliwa kwa kuzingatia changamoto halisi zinazowakabili wanawake wajasiriamali, wakiwemo mamalishe, wafanyabiashara wadogo na wakati na wanawake wanaotaka kuingia kwenye uwekezaji na ujasiriamali wa kisasa. Ndugu mgeni rasmi, dhamira yetu ni kuhakikisha wanawake wa UWT wanapata elimu ya vitendo itakayomsaidia kushiriki na kukuza biashara, kuongeza kipato na kuimarisha ustawi wa familia na jamii kwa ujumla. Kupitia mada mbalimbali zilizowasilishwa, wanachama wamepata kuelewa kuhusu namna ya kuanzisha na kusajili biashara kwa usahihi, namna ya kuandaa mpango wa biashara, matumizi sahihi ya huduma za kibenki na mikopo, pamoja na elimu, umuhimu wa kuweka akiba na kufanya uwekezaji. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua kuwa elimu hii ni silaha kwa kuwakomboa wanawake dhidi ya umaskini na ni nyenzo muhimu ya kuongeza pato la taifa na familia. Kwa kutambua kuwa elimu pekee haitoshi bila vitendo, ofisi ya mbunge ikishirikiana na Amo Foundation imepanga kufanya tukio la ugawaji wa vifaa mtaji.
Kwanza, viwango vimewekwa kwa ajili ya kulinda ubora, afya ya mlaji, usalama, mazingira pamoja na usalama wa nchi. Kwa hiyo sisi kama nchi hatutakubali kwamba soko liwe na bidhaa hafifu, usalama wa nchi unakuwa hatarini, afya ya mlaji inakuwa hatarini. Taifa linavyokuwa na watu wagonjwa wengi, uzalishaji unakuwa ni nini? Duni. Sawa eh? Kwa hiyo tukishakuwa duni au tukiwa na wagonjwa hatuwezi tukazalisha. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunalinda afya ya mlaji, tunalinda mazingira yetu, tunalinda usalama pamoja na uchumi, kukuza uchumi, kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, kukuza uchumi wa nchi na vile vile kufikia hata vile viwango tunavyosikia tumefikia uchumi wa kati, uchumi wa juu, ndio lengo letu. Na bidhaa zikishakuwa zimefungashwa vizuri, nafikiri hata sisi walaji tunapenda kununua bidhaa iliyofungashwa vizuri, si ndio hivyo? Ukienda sokoni, kitu cha kwanza kabisa kinachokuvutia kwenye bidhaa ni ilivyofungashwa. Ni kweli au uongo? Watu wengi wakienda tu unaona anageuza geuza, anaiangalia kifungashio chake kimekaaje, imeandikwa nini, taarifa zipi za msingi zimewekwa pale, labda mimi situmii hiki, situmii chumvi, je, bidhaa ina chumvi? Hizo ndio taarifa ambazo zinaipeleka bidhaa sokoni. Kwa hiyo lengo la katika mafunzo hapa tunawaambia tufungashe bidhaa kwa kuzingatia matakwa ya viwango. Ndani ya viwango vimeainisha vile vile matakwa ya ufungashaji na taarifa ambazo zinatakiwa zionekane kwenye bidhaa husika. Kwa ina maana bidhaa ile ikishapitia katika mikono ya serikali, TBS tukaja kuikagua, tukaichukua, tukaipima, tukaangalia taarifa za msingi kwenye vifungashio, sidhani kama ile bidhaa kuna Mtanzania ambaye hataitumia.
Asante. Kwa majina naitwa Mary Andrew Mdegipala, ni mwenyekiti wa UWT kata ya Kisukuru. Kiukweli niseme semina ya leo nimeipokea kwa mtazamo tofauti, kwa sababu Mheshimiwa Amina Gudi semina ya leo ametuwezesha sana kina mama, ikiwezekana tunasema imelisha ubongo wetu. Kina mama tulikuwa nyuma sana katika mambo ya ujasiriamali. Sasa hivi tunaweza tukaenda kufanya biashara kina mama, biashara ambayo ina viwango. Tulikuwa tunafanya biashara ambazo hata viwango havipo. Kwa mfano mtu wa TBS Tueleza kwamba biashara ili iwe nzuri lazima ikafanywe vipimo nini. Tulikuwa zamani tunaenda tu tunafanya biashara zisizo na viwango. Unaweza kwenda kufanya biashara kwa kuta mwenzako biashara yake inatoka, kumbe tulikuwa tunakurupuka tu.
Kwa majina naitwa Advera Nikata.
Pengine semina leo itakusaidia vipi katika biashara zako ama mambo yako ya ujasiriamali?
Semina hii ya leo kwanza imenifundisha, imenikumbusha kutumia benki, kwa sababu kama mfanyabiashara au mjasiriamali unatakiwa pesa zako zipitie benki ili hata uweze kuwa na statement za kibenki. Hata pale unapohitaji kuomba mkopo wanahitaji kwamba kuona statement zako za kibenki. Na pia tumefundishwa viwango vya TBS. Kwa wale wajasiriamali ambao waliokuwa wanauza biashara ambazo hazina TBS, ninaamini wapo wajasiriamali waliosema wataenda kusajili viwango vyao, wameambiwa kwa urahisi wapitie SIDO ili waweze kupata mafunzo na waweze kupata TBS kupitia SIDO, inakuwa rahisi kama mjasiriamali mdogo. Nahitaji kupata, nilikuwa msindikaji, kutengeneza pilipili. Kwa hiyo kwa mafunzo haya nimepata somo la kwamba nahitaji niende SIDO ili niweze kusajili biashara yangu na pia niweze kupata TBS kwa urahisi. Nikiwa SIDO nitapata pilipili yangu itapata TBS kwa urahisi.